NASA co-principal Kalonzo Musyoka was in Malindi to drum up support for the opposition. As news trickled in that several party politicians, including Tana River Governor Hussein Dado and woman representative Halima Ware, had decamped to Jubilee, Kalonzo dismissed Jubilee's onslaught, saying those who have decamped to Jubilee are losers.
Nataka nizungumze wakati huu tukizungumza, Uhuru na Ruto wako Tononoka. Wana umaarufu wa kunyakua viongozi ambao tayari wamekwisha. Wamemchukua gavana wa Wiper na wanaona huo ni kama umaarufu. Gavana Dado huyo alienda kitambo na leo tumewakabidhi wao officially.
And just because a few people moved, roho za pwani bado ziko pa upinzani mpaka siku ile itaona kuna serikali itaweza kuleta haki. Tarehe 8 wa mwaka huu, August, the first casualties, the first casualties, the first casualties watakuwa ni hawa jamaa ambao wamegura kwenda Jubilee.
Nipe Wiper.
The Wiper leader saying the party will field stronger candidates in the area to replace those that have defected.
Hebu elekezeni mikono Tana River namna hii. Sema Tana River Wiper. Tana River Wiper. Huyo Dado ameenda na tayari kijana ambaye ni mashuhuri Dr. Nur anatayarisha makaratasi haraka haraka ili Dado aende nyumbani, ama sivyo? Kwa hivyo wao wanachukua wengine ambao wanaogopa ile pesa wameiba na wanakuwa synonymous na Jubilee. Wiper! Wiper!
Musyoka speaking hours after police outlawed a planned rally by NASA affiliate ODM. Police arguing that they were overwhelmed by two other events, including the Jubilee rally and a planned prayer meeting by Prophet Owuor. In a letter to ODM Coast Chairman Mohamed Hatimi, Makupa OCS John Awoth says that ODM did not give adequate notice of the planned meeting. Awoth saying the request to provide security at the rally was put in on Saturday, only a day to the day of the rally. ODM accusing police of working at the whims of Jubilee.
Zile sababu ambazo zimetolewa si za kufurahisha, kwa sababu ukisema ya kuwa Jubilee wana mkutano na kuna mkutano wa maombi wa mass prayer by our Christian brothers, ndio sababu ya kuwa hamwezi kukubaliana, then it is a bit wanting.
Mvita lawmaker who alongside Governor Ali Hassan Joho planned the rally termed the government's move to cancel their meeting as intimidation.
Haya, kwa majina anaitwa Mama Priscilla Munga.
Earlier, the Wiper leader poked holes in the latest Infotrack poll that showed Raila Odinga is the preferred NASA presidential flag bearer with a rating of 68%, as other hopefuls including Musalia Mudavadi and Moses Wetangula trailing him.
Hii tabia ya pollsters kunyanyasa akili za wananchi, kujaribu kuwaweka sumu kasumba ati fulani ako na 3%. Ile vita yote tumpigana na Wetangula ni mtu wa kupatiwa 3% Kenya hii?
Hapana.
Kwa sababu nataka kuelekeza hivi.
The poll released yesterday revealed that only 13% of NASA supporters have confidence in Musyoka to fly the opposition flag. Stephen Leto, Sunday Live.
All this we'll be discussing later on Game Plan 2017. Do you think the cost